Hi, actually ndani ya video hii natamani kushare nawe very very interesting topic. Kama mpaka leo au kama mpaka wakati huu unaamini kwamba kuwa na CV nzuri ndio kitu peke yake ambacho kinakupa kazi, naomba nikwambie unapotea sana na unapotea mno. Ilinichukua muda zaidi ya miaka mitatu kuelewa hichi kitu na kufahamu hichi kitu kwamba kuwa na CV nzuri sio kitu peke yake ambacho kinaweza kukupa kazi au sio kitu peke yake ambacho kinaweza kukusaidia wewe ukafika pale ambapo unatamani kufika. Actually dunia imebadilika sana na mambo mengi yamebadilika sana, nikiwa na maana ya kwamba yani unachokitafuta wewe au unachotamani kukipata wewe, kuna watu zaidi ya maelfu wenye taaluma kama yako wanatamani kukipata au wanatamani kufika hapo ambapo wewe unatamani kufika. So kama unatumia njia za zamani kukipata kitu ambacho unatamani kukipata kwenye dunia ya sasa, tunasema uko very very outdated, yani maanake umepitwa na nini? Umepitwa na wakati. So kuwa na CV nzuri haikugarantii wewe kupata nini? Kupata kazi. Actually tunasema kwenye mchakato mzima, yani ukiwa umemaliza chuo, kwenye mchakato mzima au kwenye kaeka nzima, pilika pilika nzima za utafutaji, yani maanake kupata kazi, kuweza kujiajiri, kupata michongo na madili mbalimbali, kunahitaji zaidi ya nini? Kunahitaji zaidi ya CV. Actually tunasema kunahitaji vitu vikubwa viwili. Kitu cha kwanza tunasema kunahitaji kuwa na value creation, alafu kitu cha tatu tunasema yani unahitaji uwe una value capturing. Unahitaji kuwa na value creation, alafu tunahitaji uwe una uwezo wa kufanya value capturing. Yani tunaposema kuwa na value creation nikiwa na maana ya kwamba ili upate kazi au upate michongo kwenye dunia ya sasa, kitu cha kwanza kabisa unahitaji kuwa na uwezo wa kufanya value creation. Nikisema value creation namaanisha nini? Yaani uwe una technical skills au technical know-how. Yaani kama mkandarasi unatamani ukafanye naye kazi, manake lazima wewe binafsi uwe unajua kazi. Yaani manake wewe unajua vitu vyote vinavyohusiana na kazi, wewe una uwezo wa kusimamia mradi, una uwezo wa kufanya management za mradi. Yaani hata kama unaanza au ni fresh graduate umemaliza, sio lazima iwe ni detailed sana, basi at least zile basic knowledge zote uwe nazo. Na hata kama huna basic knowledge, basi manake uwe una behavior, yani uwe umecultivate tunasema zile behavior au characteristic za kufundishika au za utayari wa kutaka kujua, kiasi kwamba mtu anakuwa na utayari wa kutaka kufanya kazi na nani? Kazi na wewe. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima manake tunasema uwe una technical know-how. Technical know-how au tunasema nini? Skills. Lakini pia ili uweze ukafanya kazi na watu binafsi, sio tu kuwa na skills, yani uwe una uwezo wa kuzalisha matokeo au uwe una uwezo wa kuwapa matokeo. Yani kwa mfano kama labda mtu labda ana pesa zake na anatamani anatafuta labda mtu wa kufanya naye, basi manake lazima uwe una uwezo wa kuzalisha matokeo, yani manake kufanya usimamizi wa miradi, kufanya supervision ya miradi, kufanya management nzima, kuhakikisha vile vyote vinavyotakiwa kutokea vinafanyaje, vinatokea. Yani manake kuwa una uwezo wa kufanya project au uwe una uwezo wa kuleta suluhisho au solution au utatuzi kwenye matatizo ya nini? Matatizo ya watu, sawa? Hivyo ni vitu vikubwa vitatu ambavyo nimekuambia unatakiwa uwe navyo kwenye value creation. CV tu peke yake haitoshi, uwe una uwezo wa kufanya value creation. Yani maana yake uwe una skills ambazo zinahitajika, uwe una uwezo wa kudeliver matokeo au tunasema result orientation. Yani maana yake una uwezo wa kufanya project zinazotakiwa au kuleta utatuzi unaofanyaje, unaotakiwa. Sasa hiyo ni upande wa value creation. Sasa unaweza ukawa una hivyo vyote ambavyo vinajengeka au viko kwenye CV, umeviandika kwenye CV nzuri na CV yako kweli inaonyesha una uwezo. Bwana huyu jamaa akafanya kazi nyingi namna gani vipi? Yaani haijawahi kutokea wewe unakutana mtaani huko na fundi mechanic au fundi ujenzi, unakuta jamaa anachapa kazi vizuri, yani anajua kazi vizuri lakini hapati kazi. Ndio tunarudi pale pale nako kukwambia dunia ya sasa kuwa na CV peke yake haifanyaje? Haitoshi, au CV nzuri peke yake haikuhakikishiwe kupata nini? Kupata matokeo. Maana yake unatakiwa uende kwenye kitu namba 2 ambacho tunasema ni value capturing. Kwenye value capturing sasa, maana yake lazima uwe unajua unapataje au unatafutaje kazi. Una uwezo ukawa una uwezo wa kufanya kazi lakini haujui unapataje kazi. So hivyo ni vitu viwili tofauti. Una uwezo ukawa una create value lakini haujui una capture vipi value. Kwa hiyo unaweza ukawa unajua kufanya kazi lakini hauwezi kupata nini? Hauwezi kupata kazi. So lazima uwe unajua how to get the job. Yani lazima uwe una skills za kukusaidia wewe kujua unapataje nini? Unapataje kazi. Yani kujua kazi na kutafuta kazi ni vitu viwili tofauti. Lazima uwe una skills za kukusaidia wewe kujua kupata nini?
Kupata kazi. Alafu kitu cha pili, maana yake lazima uwe unajua skills za kutengeneza CV nzuri ambayo ukimuonesha mtu au ikionekana na mtu ina capture, yani inamcapture mtu kuhakikisha anatamani kutaka kufanya kazi na nini? Kutaka kufanya kazi na wewe. Alafu kitu cha tatu unachotakiwa kukijua, tunasema kuwa una uwezo wa kufanya networking and connection. Yani sio tu kujua kazi, lazima maanake wewe una uwezo wa kufanya networking, yaani wewe una uwezo wa kufanya networking na kujenga connection ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nini? Sehemu nyingine. Yaani watu ambao wanahitaji wewe ulichonacho waweze kukujua, lakini pia watu ambao wanatamani kufanya kazi na wewe uwe una uwezo wa kuconnect nao na kuweza kunetwork nao kiasi cha kwamba mkabadilishana kile ambacho kila mtu anahitaji. Yaani wewe ukapata kile unachohitaji na wao wakapata kile ambacho wanafanyaje? Wanahitaji. Alafu kitu kingine tunasema, kwa sababu kwenye dunia sasa tunasema tuko kwenye ulimwengu wa teknolojia and information, maana yake lazima uwe una uwezo wa kuwa visible. Yaani maana yake lazima uwe unakuwa una uwezo wa kuonekana. Uwe una uwezo wa nini? Wa kuonekana. Yaani unachokijua, kitu ambacho una uwezo wa kukifanya, lazima maana yake uwe una uwezo wa kukitambulisha kikaonekana na kikatambulika na nini? Na mtu mwingine. Kwa hiyo mantikio maana yake wewe una uwezo wa kutumia vizuri mitandao ya kijamii, kwa mfano Facebook, Instagram, WhatsApp, LinkedIn na mitandao mingine yote ya kijamii. Yaani maana yake lazima uwe una uwezo wa kufanyaje? Kuwa visible, kuonekana, watu wakuone kwamba wewe una uwezo wa kudeliver nini, una uwezo wa kufanya nini, una uwezo wa kutoa value ya aina gani. So hivi ndio vitu vikubwa ambavyo unatakiwa kuvijua. Sawa, ingawaje tunasema Mungu yupo anatusaidia, anatujalia afya njema, lakini kama Mwenyezi Mungu akikujalia, akikupa afya njema na bado haujui vitu sahihi ambavyo unaweza ukavifanya ili kukupeleka kule ambako unatakiwa kuwepo, ni hasara. Yaani sawa sawa na Mwenyezi Mungu anakuwa ametujalia mvua inanyesha, jua linawaka, kuna amani na utulivu, lakini kama hujui upande kwa staili gani, hujui ulime kwa wakati gani, hata ufanye nini hauwezi ukapata nini? Ukapata matokeo. So kuwa na CV nzuri peke yake haifanyaje? Haitoshi. Unahitaji ujuzi mwingine zaidi ya nini? Zaidi ya CV peke yake, kama nilivyokuainisha. So in quick recap, maana yake kitu cha kwanza lazima uwe una uwezo wa kucreate value. Yaani maana yake uwe una skills ambazo zinahitajika, au uwe una ujuzi ambao unahitajika, au tabia ambazo zinahitajika kiasi cha kwamba mtu akawa na utayari kutaka kufanya kazi na nani? Na wewe. Tunajua freshers wengi tunasema tunakuwa wana skills zile ambazo zimepungua kidogo, si ndio? Kwa hiyo wanahitaji experience ili waweze wakadevelop zaidi. Sasa unaweza ukawa huna skills ambazo zinahitajika, lakini una utayari wa kufundishika. So unaweza ukawa una skills zinazohitajika, tabia zinazohitajika, una uwezo wa kuzalisha matokeo mahali ambapo panahitajika, au kuleta utatuzi wa changamoto ambazo zinahitaji utatuzi. Hicho ni kitu cha kwanza. Alafu kitu cha pili, maana yake unatakiwa kuweza kutengeneza CV ambayo inakuwa ni strong, kuweza kufanya networking and connect, yani kuweza kufanya networking and connection na watu ambao wanacho hicho wewe ambacho unatamani kuwa nacho. Alafu kitu kingine tunasema kuwa na uwezo wa kuwa visible. Sawa, kuwa na uwezo wa kuwa nini? Kuwa na uwezo wa kuwa visible. Alafu kitu kingine ambacho ni cha mwisho ambacho natamani pia uwe nacho ni maana yake sasa uweze kuvicombine hivi vitu vyote kwa pamoja. Yani maana yake kama ni project unakuwa nayo, yani unapotengeneza CV tu isiwe ni CV ya kuonesha potential ulizokuwa nazo, lakini pia unatakiwa uone, yani wewe una portfolio ambayo inaonesha vitu ambavyo unafanyaje, unavifanya. So hata kwenye huko labda kama wewe ni mwanafunzi, maana yake hizo project ndogo ndogo ambazo mnazifanya chuoni usizichukulie poa, hakikisha unazifanya vizuri na unazipaki, unazifanya vizuri na unazipaki mtandaoni, unazionesha mtandaoni kiasi kwamba watu wao wanauona, watu wao wanaona zile value ambazo una uwezo wa kufanyaje, wa kudeliver. Siku hizi watu hawahai tupo, yani watu tunasema hawaajiri tu potential, wanaajiri matokeo. Yani ili mtu aseme mimi lazima nifanye kazi na huyo mtu, lazima hakikishe ameona yule mtu ana uwezo wa kuleta nini, wa kuleta matokeo au wa kuleta impact kwenye vile vitu ambavyo anafanyaje, anavifanya. So acha kuamini tu kwamba kuwa na CV peke yake inatosha. Dunia sasa ni zaidi ya CV. Watu wanahitaji zaidi ya nini? Zaidi ya CV. Yani watu hawaajiri tu potential, wanahitaji kuona result. So make sure na wewe unavyojijenga, manake unajijenga kwa staili hiyo. Usiishie tu kuandika CV nzuri, usiishie tu kuwa na skills nzuri, lazima pia uhakikishe una uwezo wa kucapture value, kuonesha portfolio, kuonesha utatuzi wa matatizo ambao una uwezo wa kufanya, lakini pia uko visible. Naamini umeenjoy. So kama bado hujasubscribe, make sure una subscribe, lakini pia hakikisha una share video hii na mwingine ili apate kujifunza zaidi. Nikutakia wakati mwema. Peace. So kama utatamani pia kujenga ujuzi Ambao utakusaidia wewe kujenga hivi vitu vyote nilivyoviainisha hapa. Link nimekuwekea kwenye description. Bye.